Sana. Asante sana as usual Kedi Songa Songa, na ni one time siku zote. Hiyo ndiyo movement unajua, na hiyo ndiyo movement unasonga naye. Kwanza nataka kucongratulate Rigathi Gachagua. Kwa Kenya tulikuwa na mambo ya ball, sasa hii tumeshatolewa ball kando. Sasa tumerudi pale, watu wamanyane kwa siasa Wamenyane kabisa.
Kabisa.
Nataka tumwambia Ruto alienda Japan, akienda Japan huko Wakenya pia wakatolewa. Sasa mechi tunajua ball inakuanga hivyo, kuwin na kulose. Ball unaweza lose leo lakini next tournament uwin. Hizo tuwezi weka kwa moyo, ni kama kifo. Mtu akisha kufa unapeleka kaburini, maisha inaendelea. Watu wetu wamejaribu kusema tu kweli. Mimi nilicheza ball, ball ni uchungu, na uliona walikuwa nalia. Ball unaweza lia mbaya sana, hata ukwe mtu umetoa ndevu, ukwe mtoto mdogo, ukwe baba mzee ama nini. Nataka kumwambia Murkomen, alikuwa anasema Rigathi Gachagua akifika tu hapa anaweka ndani. Gachagua ako ndani ama ako kwa nyumba yake?
Kwa nyumba.
Na nataka kumwambia Gachagua sasa amekuja hapa, Ruto alikuwa amenona, ndugu yangu ataanza kukonda. Kama nataka kujua Ruto ni muoga, mbona hakupanga mambo ya kwenda Japan kama Gachagua hajaingia hapa? Gachagua anaingia yeye ndani ya Japan. It means anaogopa Gachagua. Dawa ya Ruto ni Gachagua. Gachagua ni kingmaker. Gachagua ni coach yetu. Ule mtu Gachagua atasema ni tosa. Hata kwa ndugu yangu amevaa overall, ndugu yangu ataingia kwa ikulu. Hata akisema nini songa songa, nitaingia kwa ikulu. Kila mahali Gachagua atasema niingie, nitaingia because Gachagua has numbers, si mchezo. Na kitu nimerealize jana, nilirealize jana, ndugu yangu wa vijana, unaona vile bado tuko hapa, bado tutatumika sana na wanasiasa. Mtu anakupea pesa kidogo, uende haribu mkutano ya mtu, na wewe mwenyewe jiulize, wewe amekupea pesa ngapi inaweza change maisha yako? Amekupea 1,000. Wale watu walipewa 1,500 jana, wamekula wamemaliza. Leo hii watakula nini tena? Hakuna tena homecoming, hatujui nani atakuja tena. Ruto atakuja kama mwizi. Ruto hizi endea homecoming. Utaendea Ruto homecoming, nani ataenda? Utalipwa. Ruto anaenda pale, anakuja kwa State House. Mimi nimeshangaa sana. Ukiona vijana walipewa pikipiki. Kwani hii pikipiki ilipewa ya kuiba au pikipiki ilipewa kufanya hii kazi? Wanakuja wengi wanatafuta mtu. For example, Ngodho wa Mgodhe. Ngodho wa Mgodhe ni Mjaluo kutoka Siaya. Na ako na right ya kusema one term. Wewe pia uko na right ya kusema two term. Sasa mbona wewe kuje unipige because mimi nasema one term? Eh? Wewe sometimes unapiga mwenzako na huna hata ID. Upigani hata kura. Nataka kumwambia watu hivi. Walipiga Ngodhe wa Mgodhe. Eh? Saa hii sasa Ngodhe wa Mgodhe akikufa, bahati mbaya umefika mahali mbaya. Matanga inaenda tu Siaya. Hii ni Central, hii ni Ukambani. Matanga inaenda Siaya. Jaluo anatumika kuua Jaluo mwenzake. Ndugu yangu, bado nataka kumwambia watu wetu tumetoka mbali. Umetoka Siaya, umetoka Kisumu, umetoka Migori, umetoka Homa Bay. Umepanda gari unakula kabla ufike Nairobi. Kabila ngapi peke yake ni wanakula kabla ufike Nairobi? Waluya wanakulanga nini Nakuru. Jaluo kutoka Siaya na Kisumu unakula Nakuru. Mimi Kedi Songa Songa nakula Narok. Mkisii anakula Narok. Mtu wa Homa Bay anakula Narok. Wewe unakula sapa ndio ufike hapa Nairobi. Ama unakula lunch ndio ufike hapa Nairobi. Unataka kupigana na mtu, mbio ikitoka anaweza kimbia mpaka Kiambu. Akifika Utawala amefika kwao. Akifika tu hapa Utawala amefika kwao. Ako home. Na unapata kama Mkamba, yeye akifika tu Kangundo Road hapa, ndugu yangu, ako kwao. Ameanza kusema kanisa kanisa. Huwezi kuwa yeye, huwezi kumpiga. Lakini mimi je, ndugu yangu ndiye nikimbie, nimealize Bomet, nimekufa. Nataka kumwambia watu wetu, Ruto anajua mambo ya kudivide and rule. Na kama itakuwa hivi, itakuwa mbaya. Nataka kumwambia watu hivi, Gachagua akisharudi, Bwana Ruto atakonda.
Kweli.
Ruto atakonda. Na one term is real.
Ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani. Ameanza kupigana na ma MPs. Oh, ma MPs fanya nini? Ma MPs fanya nini? Nataka kumwambia watu 2027 Ruto ataenda nyumbani na ataenda kabisa. Asanteni.